Hivi ushawahi kusikia soko la uchawi? Yaani kama vile unavyoona watu wanaenda sokoni kununua mahitaji mbalimbali, basi liwepo soko ambalo wachawi wanaenda kununua bidhaa za kichawi tena mchana kweupe bila ya kificho. Hapo utakuwa unajiuliza, soko hili liko wapi? Vitu gani vinauzwa kwenye soko hilo? Na vipi kuhusu taratibu za kiserikali? Majibu ya maswali haya yote utayapata katika makala hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Naskarito. Tafadhali, kama unahitaji makala yoyote kutoka Bongo Fasta, basi nitumie ujumbe wako kupitia ukurasa wangu wa Instagram unaofahamika kama Justin Shedi, nasi tutaishughulikia kwa wakati. Na kwa wale ambao bado hawajajiunga na chaneli hii, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Jina Akodessewa linaweza kuwa geni ama unaweza kuwa ushawahi kulisikia mahali fulani, lakini hukuwahi kuelewa kwa nini watu wanalitaja. Kwa wachawi maarufu na wanaoamini kwenye nguvu za kishirikina, basi ukitaja tu jina hilo wanaelewa moja kwa moja, kama vile mtu anavyoelewa unapotaja soko kama Kariakoo ama maeneo mengine wanayouza bidhaa maarufu kama vile Mlimani City. Soko la uchawi la Akodessewa ni mojawapo ya masoko maarufu zaidi ya wachawi ulimwenguni na linapatikana barani Afrika katika nchi ya Togo. Soko hili la kutisha lipo katika mji mkuu wa Lome. Ni eneo ambalo mamia ya wachuuzi huuza aina mbalimbali ya bidhaa za kichawi. Hapo utapata bidhaa yoyote unayoitaka, iwe hirizi au chochote unachokihitaji kinachoweza kutumika katika masuala ya kishirikina. Inadaiwa kuwa hapo sokoni kuna wataalamu wa masuala mbalimbali ya uchawi na ushirikina. Hii ina maana kama umeenda pale na unatamani kujifunza namna ya kupana ungo, wataalamu hao wanapatikana na utafunzwa vizuri kabisa, na baada ya muda utakuwa mchawi aliyekamilika. Ni ndani ya soko la Akodessewa pekee unapopata bidhaa zote za wachawi Afrika. Ukiwa katika soko hilo, huwezi kukuta mahindi wala nyanya. Huko hautakuta vitu vya ndani kama redio wala vitu vya namna hiyo. Kule utakuta hirizi za aina na rangi mbalimbali, kubwa na ndogo. Utakuta mafuta ya wanyama wa kutisha kama mafuta ya simba, mafuta ya nyoka hatari na mambo mengine mengi. Licha ya hayo, utakutana na mimea na mizizi maalum inayoaminika kuleta bahati, mifupa ya wanyama kama vile mamba au nyoka. Huku utakuta mafuvu ya binadamu na ngozi za wanyama wa mwituni yakiwa yamepangwa, huku ukikaribishwa kununua bila hata ya muuzaji kuwa na wasiwasi wowote. Hili ndilo soko la Akodessewa. Kifupi, matunguli ya kila aina na vibuyu na miti ya kichawi inapatikana wakati wote. Kila soko huwa na msimu wake. Unaweza kukuta soko kama Kariakoo linauza sana wakati wa msimu wa Ramadhani ama sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Jambo la kushangaza huko Akodessewa ni kuwa msimu wa soko hili kufurika ni nyakati za uchaguzi kwenye mataifa mbalimbali ya Afrika, hasa Afrika ya Magharibi. Wanasiasa wengi huwa wateja wa bidhaa hizi wakati wa kampeni ili kufanya mambo yao kuwa sawa, lakini pia waweze kushinda chaguzi katika mataifa yao. Soko la Akodessewa nchini Togo ni mahali pa kuvutia ambapo wageni wanaweza kugundua aina mbalimbali ya vitu vya kitamaduni vya Kiafrika. Kifupi, limegeuka kuwa kivutio cha utalii. Ikiwa unataka kununua uchawi, kujifunza zaidi kuhusu ushirikina, basi mahali hapa ni sahihi kwako. Soko la Akodessewa linafunguliwa kila siku kutoka asubuhi hadi jioni kama yalivyo masoko mengine. Kutokana na bidhaa wanazouza, unaweza kudhani soko hili limejificha au liko pembeni ya mji. Hapana, soko hili lipo katikati ya jiji, hivyo ni rahisi kwa mtu kufika kwa miguu au kwa teksi. Ukifika utakaribishwa na vurumai lenye fujo na la kupendeza, huku wachuuzi wakikukaribisha kununua bidhaa zao za kichawi, ikiwemo hirizi, dawa za asili na vitu vingine vya kiroho katika ulimwengu wa giza. Ikiwa wewe ni mtalii unayetembelea soko la Akodessewa kwa mara ya kwanza, kuna vidokezo vichache unapaswa kukumbuka ili kufaidika zaidi na matumizi yako. Kwanza, ni wazo zuri kujifahamisha baadhi ya misemo ya kimsingi ya Kitogo, yaani ufahamu matumizi ya lugha, kwani wachuuzi wengi huenda wasizungumze Kiingereza. Unapaswa pia kuwa tayari kujadili bei, kwani hili linafahamika na ni desturi ya kawaida ya sokoni. Lakini pia kuwa na heshima na wachuuzi na bidhaa zao, na usijaribu kugusa vitu bila ya ruhusa. Ni muhimu pia kuzingatia maadili wakati wa kutembelea soko la uchawi la Akodessewa.
Kama mtalii, ni muhimu kuheshimu tamaduni na mila za Togo na kuzingatia masuala yote ya kimaadili yanayopatikana huko. Ikiwa unapenda kujifunza zaidi kuhusu soko la AKODESSEWA, imani na desturi za kimapokeo za kiroho za Togo, kuna machapisho mengi yanayopatikana mtandaoni. Zaidi ya hayo, ikiwa una fursa ya kutembelea soko hilo, ni uzoefu ambao kwa hakika utakuwa na kumbukumbu sana kwenye maisha yako. Hayo ndiyo maajabu ya soko la AKODESSEWA. Kule hawaogopi uchawi na mambo yote ni hadharani kabisa bila ya uoga wala aibu. Na imani umejifunza jambo na yawezekana umeshangazwa sana na soko hili. Yako mengi katika dunia yanayoshangaza, na sisi kama Bongo Fasta tutakuletea moja baada ya jingine. Tafadhali, kama unahitaji makala yoyote, nitumie ujumbe wako kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi, nasi tutaishughulikia kwa wakati. Na kwa wale wanaohisi ujumbe wao haujajibiwa, tafadhali, kuna stori zaidi ya 200 zilizoombwa, hivyo wakati utakapofika, stori yako itapatikana hapa Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.